Ningependa kuomba tafadhali watu wapatie chama cha UDA nafasi kifanye kazi yao. Tukimaliza yetu tutakutana 2027. Mimi nimeambiwa kwamba wale majamaa wengine wameamua ati baada mmepitisha finance bill, ati tena Tuesday wanataka kuanza kufanya maandamano na kusumbua biashara za watu. Sisi tumesema hivi, tulinyamaza wakati walianza kufanya maandamano, tukasema wapige kelele, lakini hii Kenya ni yetu sisi wote. Wanasema kwamba wanaenda kuongea na watu wao. We want to tell the leadership of Azimio, mujue kama ni watu, sisi tuko na watu wengi kuliko nyinyi, na sisi pia sisi tutaongea na watu wetu. Sasa mambo ya kututisha na kuongea na watu Kamukunji muache. Na sisi tumeambia rais na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kwamba rais na naibu wake na mawaziri CAS, nyinyi mfanye maendeleo, muende muhakikishe ile mambo yote ya finance bill imetimizwa, Wakenya wameundiwa mabarabara, the housing project imefanywa. Kazi ya siasa mtu waachie sasa. Wale jamaa wakienda Kamukunji, sisi tunaenda Kibera. Wakienda Kibra, sisi tunaenda Kawangware. Sisi tutamenyana nao kisiasa kando, nyinyi mkifanya kazi. Sasa wasidhanie kwamba wakitisha rais ati wanaenda Kamukunji wataitwa. Na mimi nimeambiwa na huyu leader of majority kwamba hawa watu hawatafuti kitu ingine, wanatafuta handshake. Sasa sijui Kimani Ichung'wah, iko handshake kweli? Sasa sisi nataka tuwaambie hakuna handshake, kwa sababu handshake ndio ilifanya nchi yetu ikafika mahali ilifika. So sisi tunasema tutazidi kuwatumikia, na nashukuru sana uongozi wa bunge ambao walishikana na kushukuru chama chetu cha Jubilee, chama cha Jubilee wamesema the third largest party, kwa kuona mwangaza na kukuja kushikana na sisi kufanya maendeleo. Tunawakaribisha, tujenge pamoja chama chetu, tujenge pamoja serikali yetu na tusonge mbele.
Because it is out of that finance bill we are going to create jobs for the young people of our country. As a young person, I come from the population of 5 million that the president keeps talking about. I want us through this finance bill, we create more jobs. Out of one housing unit, we are creating 15 jobs for our young people. And it is good that our members of parliament and senators saw it fit through our leaders, the majority leader, the finance committee chairman, and the budget committee chairman, to pass this finance bill. It is going to create opportunities for very many young people who are languishing in poverty and the streets. Kupitia kwa hii finance bill, vijana sasa hawatakuwa wanaenda maandamano kwa street. Vijana watakuwa wanaandamana kwa manyumba kwenda kujenga manyumba na kujenga taifa letu.